Lakini hawa jamaa wamekusanyika, wako baadhi yao wako dhahiri na wengine wako nyuma ya pazia. Wanajitokeza mmoja mmoja. Katika waliojitokeza kuonyesha kwamba maslaki zao ni mbovu na manhaji zao ni mbovu ni Dr. Islam. Mimi ninavyojua ni dokta wa mambo ya mabenki huko. Sasa kama wasema tofauti mtatwambia. Daktari, mtu anasoma daktari huko. Doktora ya nini? Kuna jamaa wangu mmoja kwa rafiki yangu Allah yarhamu, ilikuwa mara nyingi tukimlingania toa mzaha na hivi, akawa kuna kipindi anafanya shahada ya pili kule Umdurman, Sudan. Alipomaliza ile digrii yake ya pili akaanza ya tatu, lakini akawa ajiita dokta kabla hajamaliza. Sasa nikamuuliza jamaa yangu, sasa wewe fanya doktora ya nini? Kwani shahada yako ya pili na tatu ni nini? Anambia, mimi shahada yangu ya kwanza naandika syllabus ya lugha ya Kiarabu kutoka darasa la kwanza mpaka la 4. Alafu PhD la 5 mpaka la 7. Syllabus ya lugha ya Kiarabu huko maskuli. Sio, mmenielewa? Hamjanielewa bado. Unaweza kusikia mtu daktari kasoma nini? Wako wasoma vitu vya maana, lakini kuna watu wasomea vitu hivi. Yaani yeye PhD yake ni kuandika ile shahada yake ya pili, magister, master, anaandika mtaala wa lugha ya Kiarabu. Mnanielewa? Kwamba watoto watasoma vipi lugha ya Kiarabu kwenye shule za msingi Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtaala wao kutoka darasa la kwanza mpaka la 4. Hiyo shahada tayari. Ana master huyo. Shahada ya pili ambayo ni ya tatu sasa ni PhD, Doctor of Philosophy, anakuja pale amefanya kutoka darasa la 5 mpaka la 7. Kamaliza miaka miwili aandika. Alafu mimi daktari bwana. Sasa nyinyi watu wa maskuli mna taabu sana. Kusoma maskuli ni jambo zuri, lakini pia msome dini. Lakini sasa kuna watu anaweza kupita madrasa huko kwao, kasoma madrasa, kajua kusoma Qur'ani, pengine babake alimpeleka tahfidhi akahifadhi Qur'ani, alafu akasoma kidogo kama ni 40 Nawawiyya na kadha na hivi, akahifadhi hadithi hapa na pale, akaendelea na maskuli, akasoma akamaliza chuo na digrii yake, lakini ana maarifa. Akiwa kule chuoni kule anaweza hata kuwasomesha wenzake tarawih kahifadhi. Sasa alipita madrasa, alafu si wazidi wale wenzake. Sawa? Au anaweza kutoka hapo akapata nafasi, kwa sababu amemaliza form 6, akapata nafasi kwenda Jamia Islamia au kwenda Ummul Qura au kwenda Sudani au wapi, akasoma kule, akasoma dini, sheria, lakini kwa shortcut. Mnaelewa? Haja kuwa na misingi yote. Nazungumza watu wengi, kuna watu kwa hivyo tunawajua. Alafu baada ya pale, kwa shahada ile aliyokuwa nayo, anaweza kwenda zake Jamia al-Alamia al-Afriqiya fi Sudan, labda International University of Africa Khartoum mathalan. Akaendelea na masomo yake secular, akasomea ualimu mathalan, degree ya pili na ya tatu, akirudi daktari. Lakini huyu daktari huyu vipi? Si hao tunawajua mashehe kuna shekhe mmoja alikuwa rafiki yangu wakati mizozo na Bariadi ilipoanza, simtaji, lakini nikisema hivi hata Bariadi atakuwa mjua ni nani. Walikuwa wakisoma skuli pamoja hapo Karimjee, Usagara. Hajasoma dini, kupita madrasa kidogo. Anambia basi bwana, sisi tukaenda, mimi na mwenzangu, huyo mwenzake simtaji. Tukaenda bwana pale Tamta, tukamfuata shekhe mmoja, tukamwambia bwana, sisi tutakujua lugha bwana. Akasema tafuteni Aljadidu. Mwejua Aljadidu nyinyi? Basi tukasoma Aljadidu bwana, hata tukufika nusu. Shekhe mara enda huku mara enda kule, atupiga chenga bwana. Lakini mwenzangu akapata kazi kule Unguja, akafanya kazi Unguja. Mimi nikaenda kule tukakutana, wana shahada zao za form 4 hapo. Tukapata nafasi ya kwenda kusoma Madina, tukaenda kusoma Saudia, mimi nikaenda Madina, akaenda Riyadh kwa shahada za form 4, lakini huku kulikuwa tunasoma Aljadidu. Si mnanielewa?
Kule wakaingia Madina kama ni mahadi lugha na nini, wakaendelea wakapata degree. Wewe unatasawari kitu gani kwa mtu kama huyu kwamba atapata elimu gani? Sasa hizi elimu za shortcut hizi zinatusumbua sana. Hizi shahada hizi zinawasumbua sana. Kuna vijana wanapitia kwenye kusoma elimu katika mfumo huo na shahada zao zinawaghuri. Mimi nazungumza masala ya kughurika na shahada. Mimi bwana na shahada hivi na hivi na hivi, mimi na degree mimi ya nini? Msingi wako uko wapi katika ilmu? Unao? Kwa hiyo watu wa kuheshimu kwa sababu ya shahada. Ndio huyu bwana sasa katika maneno aliyoyazungumza anazungumza, anasema huyo ambaye wewe wataka mimi nijue hali yake kadha kadha. Ha? Pengine yeye huyo anayekuzungumza pia hajamfikia katika mustawa. Kwa nani kukwambia kwamba mtu kitaka kumzungumzia mtu mwingine mpaka huo umemfikia? Si ulizungumza ile haki kwa ilmu. Tujalie kwamba huyu Sayyid Qutb ana ilmu nyingi kweli kweli kuwashinda watu wengine. Basi akikosea ndio asizungumzwe. Mashehe wangapi wamekosolewa katika mutaqaddimina na mutaakhirin, wamekosolewa na watu walikuja nyuma huko baadaye, na hawafikiki elimu. Ulama wangapi waliotangulia zamani, watu wa karne ya 4, ya 5, ya 7, ya ngapi, wamezungumza maneno ya kiilmu na wakakosea, wakaja wakakosolewa na watu waliokuja katika wakati huu kwamba hapa makosa, na hili zalla, na hili kadha, huyu ni mubtadi au huyu kadha. Mangapi? Je, wawafikia wale kielimu? Uje kulecho kiji PhD chako ndio watu wasikuzungumze? Sasa hizo ndio njia za kiikhwani hizo. Hizo ndio njia za kiikhwani. Kwa hiyo maneno ni mengi na haya tuliyozungumza yanatosheleza. Tutaangalia majlisi nyingine inshallah katika wiki inayokuja. Tutaka tuzungumze kuhusu manhaji yake huyu mtu kwa mujibu wa vile anavyozungumza. Sasa nataka watu wasisikize porojo, wamsikize yeye mwenyewe kwa mujibu wa maneno yake. Je, ni salafi? Kwanza haya tu aliyozungumza hapa kuhusu jarh wa taadili inaonyesha kwamba ni mtu imma manhaji yake ni munharif au ana dhaifu katika masala ya kiilmu, hasa katika milango hii. Wa in idda'a alilma, hata kama atadai elimu. Hatudai kwamba sisi tuna elimu nyingi, twajua sana kuwashinda, lakini tunachokijua lazima tukizungumze kwa haki, na kile ambacho kinastahili kuzungumzwa kitazungumzwa kwa haki mahala pake, sio kile kinachojulikana cha semwa mahali popote. Lakini tuangalie yale ambayo yana athari katika umma, taathira inakuwa ni mbaya kwa shababu, kwa sababu ya fatawa za hovyo za baadhi ya watu wanaojisitiri nyuma ya sunna. Sisi hatutazinyamazia, tutazungumza pale tutakapoona kwamba hapa kuna maslaha ya kuzungumza. Sasa wakijitokeza watu 200 wa kumtetea 1000, wala sisi hatuna shida nao. Sisi tunataka yeye kwanza abainishe haya maneno aliyozungumza Ibn Uthaymeen, kwanza kayatoa wapi, kwamba Ibn Uthaymeen kasema, amesema alikuwa atakasikizishe kaseti ya Sheikh Al-Fauzani. Haya, aisikizishe maneno ya Sheikh, aisikizishe maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, tusikie hicho ambacho amekisema Sheikh Al-Fauzani. Je, kinaendana anachokizungumza yeye? Kadhalika atuambie kuhusu Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali kwamba huyu anatuhumiwa kuwa ndio muasisi wa Hizbu Salafi, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anamtoa katika hilo. Je, yeye yumo au hayumo? Watetee maulama. Katika kuwatetea wanawachuoni wa Ahli Sunna ni miongoni mwa alama ya kuwa wewe ni as-salafi al-haqiqi, as-salafiyu ala al-jadda. Hiyo inaonyesha hivyo. Lakini ukiwa unapinda pinda hivi na kufunika maneno, hilo halitakusaidia kitu. Na wala usighurike kwamba kuna watu wengi wa kufuata, watu wengi wa kusikiliza, hawatakusaidia chochote. Na wala sisi hatuna munafasa na wewe, labda tutaka hicho cheo ulichokuwa nacho hapo msikitini. Hatuna shida na msikiti wako, wala hatuna shida na wanafunzi wako. Hawa tuliokuwa nao sisi watutosha, hawa tulionao hapa sisi watutosha kuwasomesha. Alhamdulillah, Allah ametuletea, twasoma.
Tusomeshana, tusaidiana katika kheri. Sasa ingekuwa wanafunzi wetu wote umewachukua wewe, tukasema sasa pana nini? Pana upinzani sasa, katuchukulia wanafunzi, sababu sisi tuna kazi nyingine zaidi ya kusomesha. Katuchukulia wanafunzi wetu bwana. Lakini hakuna hilo, wala hatuna sababu ya kuminyana katika hilo. Waangalie ndugu zako masalafi kazi wanazozifanya. Wewe toka siku moja kisirisiri, nenda pale Mahad Imam Shafi pale Ghufail Nyali, kaangalia ile kazi inayofanyika pale, wewe waiweza? Mpaka useme wahusudiwa. Wahusudiwa kwani waiweza lipi liliwashinda watu? Kaangalie tu, wewe waweza kufanya hivi au waweza kutoa mihadhara tu? Sasa ukidai kwamba wahusudiwa, si bughdha, si na kadha, haya ni maneno tu ya kihuni, hayana faida yoyote ya kutaka kuwadanganya watu. Allah wahifadhi duati ahli sunna na wahifadhi mashaikh wao dhidi ya hasad na husda za wenye husda na chuki za wenye chuki. Allah tuhifadhi sisi na shari zao. Lakini haya ndio ambayo yametudhihirikia katika majalisi hizi tatu, na insha Allah majalisi nyingine zitakazofuatia tutakuja kuwatangazia rasmi kwamba tutaendelea na kitu gani baada ya hapa. Nimerefusha maneno leo. Unataka kusikizisha Sheikh? Kwa angesema huyu bwana ana manhaji kiikhwani, lakini mwisho imekuja kugundulia kwamba ni jisururi ikhwani, kumbe sururi ikhwani, na hajadhulumiwa kwa mashekhe wamefungwa wengine miaka 10. Wamefungwa kwa kosa gani? Wewe uko kwenye nchi ya Kiislamu imetulia, ina khairat, ha? Ufanye balbala, washawishi watu wafanye mapinduzi na lugha za kuleta uasi, maana yake nini? Ndio maana haja ahli sunna hiyo. Sasa yote yamewekwa wazi haya. Wewe ukimtafuta Salman utampata. Lakini maikhwani huko duniani wanapiga kelele kweli kweli kwamba masheikh Saudia wamefungwa. Angalia masheikh wakizungumza haki wanafungwa. Ukionekana watetea Palestina, sijui vaa bendera ya Palestina, wafungwa. Kwa hiyo uongo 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 uongo. Angalia Muhammad bin Salman. Wanasema hivi. Kuna mmoja azungumza, angalia amemtoa yule Maghamisi pale Kuba, akamweka yule Jami yule Ruhaili pale, kwa sababu tu amezungumza neno la haki. Lipi? Mlaghamisi ana shatahati chungu nzima, mpaka mwisho anasema natamani mimi katika, asema mimi katika matamanio yangu, katika mambo ninayofikiria, katika zile vision zangu ni kuanzisha madhhabi ya tano. Sio madhhabu nne: Hanafia, Malikia, Shafiia, Hanabila, si wako hivyo kwenda kama Ghamisia sasa. Ha? Sema ikhwani wako kwa YouTube huko. Nasema nitakuwa naanzisha madhhabi ya tano mimi. Ni maneno yako wazi kabisa. Azungumza maneno ya ajabu ajabu, muziki halali, si nini halali. Bado umweke imamu wa Masjid Quba, msikiti ulioasisiwa na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umweke mtu wa namna hiyo. Muziki halali, nini halali, halali. Kwa hiyo akaondolewa pale, akawekwa Sheikh Suleiman Ruhaili pale. Basi wamepiga kelele kweli kweli. Mahisbi ndio tabia yao walivyo. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Naam. Tafadhali. Hii maneno yatarefuka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, kwa faida hata kama tujibiwa sasa hivi, mimi nilikuwa nataka ni pamoja, kuna mihadhara imetangulia kubainisha baadhi ya mambo, lakini nataka kama tu kutupa msaada katika hii miji yetu. Kuna hii thanawiyati mitawasitat, yani miji kama Tanzania au Kenya, na wanafunzi wanasoma tangu zamani, na baadhi ya mashekhe wamekwenda kusoma mamlaka miaka mingi ya zamani, wakarudi wakafanya juhudi kama hizo masala ya tauhidi, mambo ya shirki, mambo ya bid'a zimekatazwa katazwa sana. Pamoja katika upande wa masala manhaji kidogo kulikuwa kama kuna udhaifu. Wanafunzi wakasoma katika misingi hiyo mpaka na wao wamekuwa maduati, mpaka limekuja suala la dawa salafia. Labda kuna kitu mimi Naona kuna haja ya kubainishwa, kwa sababu kwanza hawa wanafunzi kukubali kwamba walimu wao kwamba hawapo katika manhaji ya sawa kuna utata, na utakuta wanauliza kila siku kwamba tatizo ni nini, kwa sababu mtu amesoma mamlaka, mbona ana hivi, anajuana na huyu, tatizo ni nini? Sasa kuna haja ya kukaririwa. Naona mihadhara ambayo ikifanyika wakati wa mwanzo ule kuhusu dawa salafia, hata kama isiwe kwa mfululizo kama hivi, lakini labda kulikuwa na wakati kuna siku ya darsa kuhusu manhaji hapa katika wiki. Naona kama kuna haja shekhe ya kuzungumza, kwa sababu kuna utata mwingi. Mtu anaweza kumaliza katika hizi madaris, hata muda mwingine akamaliza kulia, lakini paka bado pana giza kubwa kuhusu mambo ya manhaji, ima kuhusu mitaala anaosoma au walimu wanaomsomesha. Lakini upande wa pili kuna kitu umekigusa, hawa maduati ambao wapo huku wamesoma mamlaka na wengine waajiriwa. Ni kweli wanapokuwa wako katika macho ya Saudi Arabia, labda wakiwa na wenzao wapo katika hilo, lakini wanapokwenda kwa wanawachuoni wana lugha nyingine wanatumia. Kuna baadhi ya mambo situmediriki mimi kuna mambo nayajua, siwezi kusema hivi, lakini nilishuhudia sura kama hizo. Yaani mtu anaweza kwenda akazungumza kitu kingine, lakini anavyolingania huku akirudi ni vingine. Hata misaada, mtu anaweza kuulizwa, kweli unataka ujenge madrasa, utaweka mtaala unaolingania dawa salafia, anaitikia, lakini ukija huku ni mpinzani. Hata tumeshuhudia mengine. Sasa sijui kuna haja kutaja baadhi ya wakati katika mihadhara ukifanya, au sijui nitakuwa ndo mambo ya kuhusudiana yataingia tena hapo, sijui. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho tunakijua.
Naam.
Sasa vijana unaweza ukazungumza naye, sisi tunapitia kwenye mitandao, hata hizi tunavyozungumza, watu wazungumza matusi mengi kuhusu habari ya Pongwe, husda, mambo mengi, lakini unajua kwamba huyu kwa hii thanawia zetu akisoma mpaka akimaliza hawezi kujua kitu kinachozungumzwa, wala makala aliyoandika Dr. Islam ukisoma kuelewa kwamba kinachozungumzwa hapa ni nini na anachokisema yeye ni nini ni ngumu. Na ndio maana baadhi ya vijana waliona kwamba jawabu ashapata na wampata nguvu, kumbe anachokizungumza ni kitu kingine, lakini kujua kwamba ile maslaki anayotumia, kwa nini amekwepa katika swali, kwa nini ile nukta ya msingi anaondoka, ataenda kuleta kitu kingine. Sasa huyu mwanafunzi amesoma mpaka amemaliza hii thanawi yake, hajapata hiyo misingi ya dawa salafia na kujua njia za hawa munharifuna wanazotumia ni zipi. Atamaliza naye atachukua njia ile ile, atadai salafia, ataona sasa hapa kuna upinzani, markaz kwa markaz, wanafunzi wao huku kuna kadha. Sijui kuna haja mimi naona ya kufanya ile mihadhara tena kuhusu hii dawa salafia na hii misingi, lakini hawa mabwana kuna mambo mengi tustahi, huenda tukafa tusiyaseme, lakini tunayajua mambo ambayo hawa wanafanya ujanja kuhusu hii dawa na wanavyotukandamiza. Wallahi lau wanawachuoni wangejua na wale wanaotoa misaada kwamba hawa katika nchi kama hizi wanavyofanya, kuna mambo wasingewapatia. Lakini tumeshuhudia baadhi ya mambo, mtu anaweza kuuliza akadai analingania dawa salafia, akaandika takriri ya uongo, huku akataja madaris nyingine sio za kisalafi, lakini sasa anapokuja huku yeye anakuwa mpinzani wa idhaa. Sasa sijui dhulma hizi, naona baadhi ya mambo mimi naona afike mahali Sheikh pia yafichuliwe kwamba hawa watu ni warongo, si wa kweli.
Haya, kuhusu barakallahu fik, kuhusiana na suala la hao vijana wanaosoma katika hizi marakiz au maahidi zilizopo katika nchi yetu, kama ni marhala za idadia au thanawia, kwa mashekhe waliokwenda kusoma nje, lakini manahiji zao zikawa haziko sawa, wanapotahadharishwa wao au mashehe zao, wao wanaona kwamba wanaonewa na hawakubali, na kila siku uliza maswali hayo kwa hayo.
Barakallah.
Haya ni maradhi yapo na sisi tunayajua, kwa sababu watu wengi hawajui historia, wanaona kwamba sisi tulipokuja humu basi ilikuwa mwanzo kabisa ni kuanza kushambulia watu na kuwatahadharisha. Wanaona hivyo kwamba tumekuja tumeshawakuta watu wametangulia na dawa tayari, sunna iko, lakini sasa utafuta kundi na umaarufu kuja kugawa watu, wanawatoa watu katika sunna, lakini hawajui kwamba Sisi tuliporudi kutoka kusoma, baadhi ya mahizbi walipojua tu kwamba sisi msimamo wetu ukoje, wao ndio walianza kututoa na kututahadharisha kwa watu. Nadhani hili wenye kufahamu historia wanalijua hili. Sisi tulikuwa tunatarajia kwao kheri, kwamba labda tukikaa nao tutawanasihi kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Kuna mambo wameghafilika, kuna mambo hawakuyajua, kwa dhana nzuri. Dhana nzuri tu kwamba hawa bwana alhamdulillah hapo walipoanza hapa na mpaka walipofika, kuna mambo mengine ukiwaambia watajirekebisha. Uzuri sio kukaa nao mbali, ni kuwanasihi warekebishe, waachane na hiki, waachane na hiki, waachane na hiki. Lakini wao waliposhtuka tu kwamba hawa wasikiliza wale kina Rabi al-Madkhali, kina Muhammad Aman al-Jami, wao ndio wakaanza sasa kututahadharisha. Na muadhara wa kwanza kabisa ulifanyika hapa Tanga, ukiongozwa na Abu Hamza kutoka Kenya na genge lake. Ilikuwa mwaka 2006 2007 hivi ilifanyika hilo. Kwa hiyo wao ndio walianza mashambulizi. Mashambulizi yakaenea mpaka katika baadhi ya maeneo yao ambao wao wana mamlaka nayo. Sasa watu watujua kwa kheri kwamba tuko pamoja nao. Vipi? Mbona vipi shehe, kuna nini? Hawasikii mimi nikizungumza chochote. Mimi niko hapa Pongo. Shehe, kuna nini? Mbona nimesikia nini? Haya, yasemekana kwamba wewe si hivi, wasema hivi, wewe hivi. Mmenisikia? Tumeambiwa. Na zimekuja barua za kukuzuia wewe usizungumze. Umeelewa? Hii ni kazi. Mimi barua mpaka leo niko nazo. Na tarehe zake. Sasa urejee tarehe za barua na tarehe za mihadhara. Utaona pale kwamba wao walitangulia kutuzuia. Sasa watu wamekuja, angalia sasa, angalia kheri. Watu walikuja wakataka kutukutanisha sisi. Walikuja mwaka 2007 sijui 2006 2007. Bado nakaa hapa. Walipokuja, nitataja kidogo maelezo kwa ufupi lakini kasharifuka, lakini kataja kitu hapo. Nataka niwafikishe mahali muone. Walipokuja wale watu huku na huku, baada ya kunishawishi mimi nikasema kwa haya yaliyofikia sasa hivi, kwa sababu wale wanatahadharisha sisi wafanya mihadhara, mabarua kama hivi, nyinyi mmetoka Moshi, Arusha, mmekuja hapa kwa sababu ya maneno mliyopata. Mwaonaje tukafanya kijimnakasha cha ndani, mimi na huyu Baraiani? Wale kuna sawa sawa sawa, no, shehe, maana unajua shehe bwana, dakika mbili tukashaangushwa huyu. Sasa wanajiamini kwamba sawa, haina shida. Shehe apigiwa, sema shehe hataki mnakasha. Mnakasha wa nini? Yeye alete hoja zake. Si ushaanza wewe, si ushaanza kutuhumu? Ushamtuhumu Sheikh Muqbil, ushamtuhumu Sheikh Rabi na wengine. Sasa wewe wataka hoja zangu za nini? Si tukutane sasa tuzungumze. Mimi nikashuhudia kwamba lazima tufanye mnakasha mbele yake. Tukaenda mpaka ofisini kwake. Tuko njiani sisi hatujafika, tuko barabara 4 pale. Hatujafika ofisini kwake, wakati ofisi barabara 19. Yapigwa simu, sasa shekhe tuko njiani tunakuja naye sisi. Kufanya nini? Mnakasha. Hakuna mnakasha. Gari zikasimama pembeni. Anaona vipi mbona twendi? Wajua bwana. Wajua nini? Na vitabu wamebeba wao wameingiza kwenye gari. Shehe amesema hataki mnakasha. Na mimi basi rudisheni nyumbani. Mzee Abdallah tulikuwa naye pia. Hapa leo hakuja katika muhadhara, lakini tulikuwa naye pia. Hataki shehe, kagoma. Nikamwambia mimi basi nirudisheni nyumbani. Sasa wale huku na huku wakaona sasa tukimrudisha huyu itakuwaje? Twende na hivyo hivyo. Tukaenda pale, tukaingia na vitabu na maboksi ya vitabu pale. Nikamwambia mimi kuna mambo ambayo naona ni ya kimukhalafa, nyinyi mko nayo, hamko sawa. Lakini sijapata nafasi hata kuzungumza na nyinyi. Mimi nimetoka masomoni karibuni. Na mimi nilikuwa mwalimu nikisomesha hapa. Bali nilikuwa ni mudiri wa Mahdi al-Faruq. Hivi juzi juzi nilikuwa nikipekua pekua makabrasha yangu nikakuta barua ya kuteuliwa kwa mudiri wa Mahdi al-Faruq. Nilikuwa mudiri pale nasomesha mimi. Sasa nimerudi kutoka masomoni, niko na nyinyi hapa, nataka kama kuna lolote, wakati sijarudi kwao, lakini kama kuna mchango wowote na mimi nitoe. Miongoni mwa hayo ni nasaha. Kwani mimi nikikaa na yeye baraani nikimwambia ikawa watu hawajui, yeye akabadilisha tu, kuna shida gani? Si ndio sawa? Lakini yeye akaamua vita kwanza.
Mpaka watu wamekuja, tumekaa, yeye kakaa pale kwenye meza yake, mimi nimekaa huko. Mnakasha. Sema hamna mnakasha hapa. Wewe leta hoja zako, mimi sina hoja za kukupa mpaka ukubali mnakasha. Tukavutana pale, basi alikuwa jambo likashindikana. Yuko bwana mmoja akamwambia kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa ni mtu katika wanaofadhili. Akamwambia sasa shehe, wewe umetutahadharisha, mtu huyu hapa atakayejadiliana na wewe, wewe wakataa. Basi mpeni nafasi hapa msikitini ayafute yale ambayo nyinyi mmeyazungumza, alafu mmuulize maswali. Ah, hilo haliwezekani. Pia akakataa. Hapo ndipo ulipoanza mtafaruku baina yao, hasa watu wa Moshi na watu wa Tanga, markazi kuu hapo. Ile kundi likakatika. Kuna huyu jamaa mtu wa maslahi tu. Ndio mambo yakaanzia hapo sasa. Sasa shehe bwana, hebu tubainishie, kwani wewe umekuja na jambo gani la kutaka kumwambia Hubaraiana ambayo sisi tu kwenye taasisi yake wewe waona ni makosa? Huku na huko kanibembeleza, nikaenda muhadhara kule. Hapo ndipo tulipoanza kupasua mambo. Mambo yaliposogea kidogo mwaka 2008 nikalitoa barua mimi na mashekhe wa Ansar Sunna hapa Tanzania. Kikafanyika kikao Mombo pale. Ile barua mpaka leo niko nayo. Mwenyekiti wa kile kikao alikuwa kikiongoza ni Sheikh Muharram Juma Doga, Allah yarhamu, amefariki juzi. Ndio alikuwa ndo mwenyekiti kile kikao. Lakini Sheikh Taha Suleiman Bani alikuweko na mashekhe wengi kutoka Dar es Salaam walikuwepo. Na kina Barahiani, kina Ali Zubeiri, kina nani, kina nani, wote walikuwepo. Basi nisiendelee sana. Lakini ilikuwa kikao kizito sana kwa Barahiani, sana, hakutarajia. Na alikuwa tukitoka nje pale labda break kidogo, kuna baadhi ya masheikh mpaka leo wako hai. Wanifinya kidogo mafuta, kanyaga hapo hapo. Simuache leo, ilikuwa sisi hatujui. No, kumbe sasa yeye anajaribu kuzungumza, jamaa sio mimi tu, huyu bwana atawatoa nyote nyinyi. Awaambia, ajaribu kuwashawishi lakini wapi, nimemkalia hapo. Hii sote sisi nyote nyinyi mmepinda nyinyi. Ambao wewe si ndio ulianza kutukana. Basi pakapita maneno pale, basi tukusanye hoja, tukusikilize hivi. Si ilikuwaje? Baadhi yao wakaingia hata kumuunga mkono. Alhasil ni kwamba wao ndio walianza hizi vurugu. Lakini siku zote mtu anapokuchokoza alafu ukimtandika sawa sawa ukamuumiza, basi inaonekana kwamba wewe ndio umemuonea. Sasa walifanya vituko vingi na uadui mwingi, wakiona kwamba wataizima nuru ya dawa salafia. Lakini leo kweli hawa jamaa Ansar Sunna mahizbi waweza kuizuia dawa salafia hapa nchini? Subutu, illa an yasha Allahu rabbi, illa an yasha Allahu rabbi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Angalia dawa ikawa imeenea na imesambaa na watu wanaifuatilia, sasa wanakufa kwa hikdi na chuki. Kwa hiyo watasema kile watakalolisema, wametutoa na nyinyi si mtutoe, tutoane tu basi, sio nyinyi tumewatoa na nyinyi mmetutoa, basi vishe. Kwa hizi lugha majadida sio manini manini, wamekuja watu, wamekuja kuwatoa watu, walikuwa wapinga taasisi. Sasa yeye anazungumza vitu ambavyo tangu mwaka 2008 vyatakiwa ithbati, mashehe zao walishindwa kuleta. Leteni uthibitisho mahali kwamba sisi tunapinga watu kusoma shule, leteni. Hao wanapinga. Wapi? Hao wanapinga taasisi. Twapinga uhizbia katika taasisi. Na haina maana kwamba watu wanasihiwi, hawapeni nasaha, lakini kuna vitu ukileta inadi basi watu wanavuka kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango kingine. Sasa sisi hatutafuti huruma zao kwamba eti tutazungumza maneno haya ndio watatuhurumia, wataacha. Hawezi kuacha. Lakini wale ambao wakati ule walikuwa hawajazaliwa wajue kwamba kulikuwa na kitu hiki, au walikuwa wadogo walikuwa hawaelewi kinachoendelea wajue kuna hiki, au waliokuwa wakidanganywa wajue kwamba kuna hali hii. Umefahamu eh? Kwa hiyo hizi vurugu nyingi zilizokuja, hao wasema hivi, waungana wale, waungana wale, wasema hawataweza kuizima dawa salafia abadan, hawataweza.
Kama ilikuwa mtu anayeweza hasa kuizuia dawa salafia CNA na kuiua hii markaz, basi ilikuwa Salim Barahiani angekuwa na uwezo. Lakini alishindwa na akanyanyua mikono. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Kila anapofanya muhawala Allah anamwangusha. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Kwa hawezi kufanikiwa biidhnillah alkarim. Kwa hiyo waseme, walie, wababaike, wafanyaje, aje Dr. Islam na mfano wake maelfu, hawataweza kuizima dawa salafia. Dawa salafia itaendelea tu biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Kwa hiyo nikirudi katika suala, kuna mashehe tayari waliteleza na walidhalilishwa huko nyuma. Walidhalilishwa sana huyu Barahiani sana, wakatukanwa, wakadhalilishwa, wakafedheshwa, wakafukuzwa. Lakini sijui aliwaghilibu vipi na wao wakarudi upande wake na wakawashambulia mashehe. Sasa sio mimi, huyu Rabii huyu azungumza mtu wazi kabisa. Yule Alizuberi alikwenda kule Msambweni akazungumza akidhani kwamba hajarekodiwa, akarekodiwa akizungumza maneno mabaya kabisa dhidi ya mashaikh. Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alimradi akamzungumza. Sasa mtu anaonyesha uadui wa wazi dhidi ya dawa salafia na masheikh wake, kwa sababu shekhe wako akisema ndo walia. Kufa, usilie, kufa. Umeelewa? Kwa hiyo rudini katika mstari, someni sawa sawa. Na ndio madhara ya watu kusoma kwa watu munharifun. Na baadhi ya maduati au baadhi ya mashaikh waliotangulia kwenda kusoma, wengi katika hao walikutana na mkumbo wa kipindi cha sururia katika baadhi ya jamiati. Hili jambo liko wazi, likawaathiri hili. Wengine wanasema mbona mashaikh walikuwa tangu zamani haya mambo hayapo. Wewe ulikuwa zamani umemshinda Sheikh Muqbil. Ulikuwa na zamani wamshinda Sheikh Muqbil. Dawa yake ni ipi? Wewe umekuwa mwaka 2000. Wewe umekuwa mwaka 90. Wewe ulikuwa mwaka 80. Ya hayuko tayari kashatakharaj. Sasa wenzake alitakharaj nao, mbona wako hivyo? Waulize kwa nini wao wako hivyo, na hii ndio dawa Ibn Baz, ya dawa Ibn Uthaymeen, dawa ya Albani. Kitu gani kiwa kilichowabadilisha hawa? Umeelewa? Sasa usiangalie mbona watu wengi wamekwenda jamia wamerudi. Kuna watu wamekwenda jamia kusoma wamerudi wameingia kwenye usanii. Ni hoja. Na wajua mimi mtu fulani ni msanii huko kwenye si wa kuigiza vitu gani, si bongo movie wapo. Na wajua na huyu kasoma Jamia Islamia. Au nyewe mjui? Mtu akasoma Jamia Islamia acheza kwaya mbele za watu, kwaya. Hakuna Mungu kama wewe, afu acheza shekhe. Kasoma Jamia Islamia, nyie hamjaiona hiyo? Iko. Alafu yule pastor ambaye asante sana, asante sana shehe, asante sana shehe. Shehe na koti lake acheza. Hakuna Mungu kama wewe. Akasoma Jamia Islamia. Lakini kawaida tu, akifa wali. Ndio watu walivyo kwamba jisufi kubwa kuburi ile, akifa atakuwa wali huyo. Wali mkubwa mcha Mungu. Na wao ndio hivyo hivyo tuko upande wao. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo sisi hatuangalii fulani kenda vipi karudi vipi. Tuangalie manhaji yake na maslaki yake ni ipi. Hizi shahada za cross cross na kona kona hizi sisi watatize. Tukapiga hapa pa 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 PhD ya nini muulize. Kumbe ya harfu ya atf. Wow. Digrii ya kwanza wow, digrii ya pili thumma. Uliza umri bwana. Yapo hayo, nyinyi msione kama ni maskhara. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo, sizungumzi maskhara. Kwani huko katika sekula si watu mtu anakwenda kusomea labda akasafiri akaenda Urusi, akaenda wapi, akaenda kasomea limao tu. Limao tu. Akachukua PhD pale. Haiwezekani. Nyinyi shauri yenu kama mjui. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.